Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika mjadala mkuu ni sasa, na nakumbusha tu kwamba kesho katika uwanja wa CCM Kirumba saa 4 kamili asubuhi timu yetu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Mwanza uso kwa uso na mawakili, na ni maandalizi ya mchezo mkubwa mwingine utakaofanyika kule Tabora, timu ya watumishi wa pale Tabora, manispaa ya Tabora, tarehe 27 ya mwezi huu. Lakini game ya kesho itakuwa ni katika uwanja wa CCM Kirumba saa 4 kamili asubuhi. Tafadhali sana tunakuomba uje tuweze kufahamiana, kuweza kupiga picha pale, lakini kufahamishana mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa taifa letu. Tutashukuru sana kukuona pale uwanjani. Sasa ni mjadala mkuu na tunaangalia juhudi ambazo wanazifanya wanawake katika kujipatia kipato kupitia ujasiriamali, lakini wenyewe wana mahitaji yao mengi ambayo wanataka yafanyiwe kazi na mwisho wa siku waweze kuboresha sekta hiyo. Nipo na nani? Karibu sana kwenye kipindi ndugu yangu.
Asante,
Bonge. Si Bonge au?
naitwa Praxeda Mgabuso, jina la wazazi, ila naitwa Bonge Product.
Hilo ndo nataka. Mtazamaji, nipo na Bonge Product, ndo huyo hapo. Hapa sio, yani hapa sio mgeni, ni mwenyeji.
Hapa nyumbani.
Bonge, naona unasafiri. Kwanza ulikuwa wapi? Niliona kama sijui kwa kuna kongamano, sijui maonesho wapi huko.
Nilibahatisha kwenda kwenye maonyesho Kenya ya wajasiriamali, lakini pia nimeenda Rwanda, nimezunguka mbalimbali kwa ajili ya ujasiriamali.
Okay.
Na sasa natarajia kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya maonyesho tufanyika Mnazi Mmoja ambaye atakuwa kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 26.
Ujasiriamali wako ndo huu wa mafuta. Hayo ni nini?
Sabuni.
Hii hapo kwanza ya juu.
Haya juu ni mafuta ya asili ambayo ni kwa ajili ya mabarango na mapunye, lakini pia nina sabuni za mchele
Sabuni za mchele?
ya
Si utanukia wali sasa au?
kiwaliwali hapa, lakini nina sabuni za manjano ama to milk, lakini nina sabuni za mwani, lakini pia nina sabuni za mronge, pia nina mafuta ya mwani.
Ndo hizi.
Kwa hiyo kila product ina mafuta yake. Mfano nina mafuta ya mwani na sabuni ya mwani, lakini nina sabuni ya mlonge, lakini na mafuta ya asili. Kwa hizi ni product ambazo natengeneza mimi, lakini na sabuni za maji, Jiki Tiles Cleaner, natengeneza vitu mbalimbali mimi kama mjasiriamali.
Na mafuta yako laini sana, alafu mazuri sana.
Natumia kidogo.
Watoto wa mjini wanasema unyama sana. Nilipelekea wifi yako akayapenda sana.
Asante sana.
Na leo inabidi niondoke na
Utachukua pisi zako kadhaa, sio mbaya.
hiyo kubwa.
Sawa, hamna shida.
Penda hiyo kubwa. Ni mjasiriamali na yupo Mwanza hapa na shughuli zake anazifanyia hapa na uzoefu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Hivi nani Bonge?
Yes.
Bonge Product.
Yeah.
Au niishie kwenye Bonge hapo?
Vyovyote, maana ndo nickname yangu ya mjini.
Kitu gani kina, yani kwa mfano mtu akikuuliza wewe Bonge, ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kufanya ujasiriamali?
Mimi kama Bonge, kinachonifanya niendelee kufanya ujasiriamali kwanza ni kutengeneza kitu ambacho kina uhalisia. Yaani sio cha kuchakachua. Ule uhalisia. Ukitengeneza kitu kizuri unadumu sokoni. Lakini ukitengeneza kitu kibaya utawahi kutoka sokoni. Kwa sababu hao hao wateja ndio kesho wataleta changamoto kwamba hiki umetengeneza kibaya au usinunue kwa fulani, kitu chake kibaya. Kwa hiyo utajikuta unapoteza wateja wengi kwa sababu unatengeneza kitu kibaya. Lakini pia kukubali kukosolewa.
Kwenye ujasiriamali?
Yaani unapokutana na wateja lazima kuna vitu wanakukosoa. Sasa usipobadilika, kubali kubadilika utawapoteza wale wateja.
Wewe unakosolewa kwenye eneo gani?
Wakati mwingi watu wanasema vitu vyangu labda vina bei kubwa, lakini ni kutokana na vitu ambavyo navitumia ili kuzalisha ile product.
Okay. Sawa.
Yeah.
Unafanya ujasiriamali kwa nguvu yako au kuna mkono wa serikali katika ujasiriamali wako?
Mimi kama Bonge sijui kupata fursa yote ya serikali labda kunisapoti biashara yangu. In short nafanya mimi kama mimi.
Ulishawahi kuifikia?
Nipo kwenye michakato mingi na naomba, lakini sijawahi kubahatisha. Si kubahatisha. Yaani Bonge kama Bonge najiendesha tu mwenyewe. Lakini najua katika juhudi hizi Mungu hawezi kunisahau. Ipo siku nitakutana nao.
Watakuona. Na hilo unalitamani.
Ndio.
Na
Natamani sana kukua zaidi ya hivi nilivyo.
kuna recognition yoyote au utambuzi wote ambao serikali Huwa yani kuna kitu fulani ambacho serikali wanakifanya kwako uhisi kwamba nashukuru Mungu sasa serikali inanitambua na mimi kwamba nipo. Inatambua kama upo.
Yes, kupitia
Achana na mambo ya kodi, mambo ya kulipa. Lakini recognition.
halmashauri niliyopo ya Ilemela, niko bega kwa bega na hao maafisa maendeleo, niko bega kwa bega na afisa biashara. Kuna watu pia wanaletwa kwa ajili ya kujifunza, mfano ujasiriamali kupitia mimi, kujifunza ni namna gani nawezaje kuendelea kuwepo sokoni. Achana na mambo ya nini, lakini wanajifunza kupitia mimi kwamba anawezaje, hajapata support yote, lakini anaweza kumudu kuendelea kuwepo sokoni.
Huwa analetwa vijana.
Sio kwamba ameingia leo ametoka kesho, hapana. Nina muda mrefu kidogo niko sokoni. Kwa hiyo wanaletwa kwa ajili ya kujifunza, lakini kujifunza pia hivi vitu ninavyotengeneza mimi. Kumbuka mteja wako sio mteja wangu. Kwa hiyo nao wanatafuta wateja, lakini kwa lengo la kuwainua wanawake wengine ambao wanafanya ujasiriamali wafanye vizuri kama mimi, sio wategemee kupewa. Hata kwa kile kidogo walichonacho wajifunze kukitumia ili waweze kufanya kitu kizuri.
Kuna fursa zote zile ambazo serikali inazo. Inawezekana isikupe pesa, lakini kuna fursa ambazo serikali, ukiacha hiyo kuwaleta kwamba vijana waje wajifunze kwako wafanye nini, lakini kuna fursa zote zile ambazo serikali inazitengeneza kwa wakina mama ambazo wewe pia ulishawahi kunufaika nazo.
Ndio. Fursa nishawahi kunufaika nazo, labda mafunzo, kupata mafunzo zaidi namna gani nitafanya hii biashara vizuri.
Ndio.
Mpaka hivi unavyoona naenda nje, naenda kwa sababu serikali inatambua mchango wangu kwa biashara yangu.
Okay.
Lakini pia kuuza, nauza ndani na nje kutokana na serikali kuona kwamba kazi tunachokifanya ni kizuri. Lakini pia fursa zingine ni zile za wanawake direct, namkuta mwanamke kwamba niko ndani ya wanawake napata ile fursa, lakini direct mimi kama mimi sijawahi kubatisha kupata fursa.
Okay. Nataka niangalie mitandao ya kijamii unaitumiaje na wakina mama wengine wanaitumiaje kwenye wajasiriamali?
Mimi ni mtaalamu sana. Mimi binafsi kwanza ni secretary. Ninajua vizuri sana kutumia kompyuta, lakini
Maanake ulisomea, ulijifunza hayo mambo ya.
natumia simu yangu kama WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp, na posti sana matangazo yangu sana sana, lakini pia najua kutumia AI, naitumia vizuri kwa ajili ya kutangaza biashara zangu.
Okay. Okay.
Nina ukurasa wa YouTube channel ambao ni ya kwangu peke yangu, Bonge kama Bonge, lakini nina Instagram na ukurasa wa Instagram nao nauendesha mwenyewe, lakini pia nina TikTok.
Okay.
So ninajua vizuri kutumia mtandao wa kijamii, labda hiyo inani inspire watu kupenda vitu vyangu.
Okay.
Na kuna mtu anakutext kwa Instagram au kwenye YouTube, usipomjibu labda alikuwa anahitaji kuwa mteja mzuri kwako. Kwa hiyo ninaona kabisa kuna umuhimu mkubwa wa wajasiriamali wengi kutumia mitandao hii ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina wateja wengi, afu wateja wapya.
Okay, ni gap gani ambalo unaona serikali bado haijaliziba ambalo linawasumbua sana wakina mama au wanawake wajasiriamali kama wewe?
Gepo kubwa ambalo linakuwa kama linachelewa kuzibiwa ni unaona kama hii mikopo ya wanawake. In short wengine tuko waoga, yani kufanya join ya watu wengi ili uweze kutoa ile mikopo, mfano kuanzia watu watano.
4% kuna zile 10%.
Kiukweli dunia ishaharibika, yani kuna watu wengine ni wabaya.
Ndio.
Unatamani kweli ufanikiwe kupitia ile mikopo, lakini unakuta wale watu unaotaka kuungana nao hawafanani ile biashara. Mimi nataka niweke kwenye biashara, lakini yeye anataka kwenda kununua vitenge, marejesho yatakuwaje?
Ndio.
Lakini wakati huo unafikiria kwamba wataweza kufanya vizuri. Tunaona vikundi vingi vimeshindwa hata kurejesha ile mikopo ya asilimia ya Mama Samia ile.
10% ile 4 4 2, ndio.
Wameshindwa kwa sababu mawazo yako sio mawazo yangu mimi. Wewe unataka ukachukue ile hela, unasema utanunua mashine. Wakati huo una hata eneo ya kuweka ile mashine. Mimi nataka nichukue hela nizalishe mzigo, niende nikauze. Ina maana ninapouza napata hela. Lakini wewe umeenda kufanyaje kununua mashine? Labda kikundi kimeazimia, sisi wameandika zile proposal zao, wakapeleka afisa maendeleo wakapitisha kwamba tunataka tununue mashine tuwe na kiwanda, lakini unayempa hela huyo, je, ana kiwanda kweli? Ana eneo ya kuweka hiyo mashine? Je, ameshaanza kufanya uzalishaji? Kwa hiyo Unakuta hizi hela zinaenda zinafia kule kwa sababu ya mawazo. Yaani unapo mtu yani tunaamini kwamba huyu amesema hivi ili wazo ni kweli, lakini je, anaenda kukitimiza kile anachoenda kukiombea hela?
Okay.
Wakati huo mtu kama mimi nafanya kazi, nikiomba hela wanakuambia tafuta kikundi. Unakutana na kikundi ambacho hakina future kama ya kwako. Tunaona kama NMB wamekuwa wakiwasapoti wajasiriamali hata kupitia tu simu yako unaweza ukachukua hela.
Ndio.
At least kuliko kuniambia niandike proposal ya peji 10 nipeleke, alafu naenda kukutana na watu ambao hatufanani future.
Ah, okay. Sasa hapo ni kwenye maboresho kwenye ile mikopo eh?
Hatufanani. Yeah, waangalia hata yule mtu mmoja mmoja ambaye anafanya kazi nzuri, wamkopeshe yeye kama yeye.
Okay. Kwa sababu mkiwa wengi kila mtu ana akili yake, unaweza ukashangaa zimekuja zimeingia, mlikuwa na mawazo pamoja, lakini bwana tuna hata milioni 1 tujipe pole bwana.
Kila mtu ana akili yake. Tukajipe pongezi pale the inaisha.
Fanye nini? Ya mwingine anaanza kusema hii biashara lakini kama hailipi hivi, lakini wakati mnapanga mlikuwa pamoja.
Sasa hivi unaona mlikuwa pamoja, lakini mwisho wa siku mnashindwa kurejesha ule mkopo.
Kwa hiyo bora hata apewe mmoja mmoja.
Lakini nikijua mimi ndio nimesacrifice kupata ule mkopo, kwa hiyo ninajua ni namna gani nitafind nipate ule mkopo niurejeshe.
Labda bonge product hivi
Lakini mkopo watu wengi, mimi kwa kweli Bernard naogopa.
Okay.
Yaani sio kwamba nashindwa kupata zile hela, hapana, mimi naogopa kabisa.
Unaogopa. Na wanawake wengine wanaogopa pia kwa sababu hiyo ambayo umesema.
Naogopa. Ni sio mimi peke yangu, ni watu wengi wanaogopa kwa sababu kila tunaangalia tu hizi hisa ndogo tunazocheza wamama. Tunadhulumiana.
Ndio.
Yaani hizi hisa unakuta labda mtu ana milioni 2, ana laki. Yaani mtu anadhulumu hela ndogo hiyo. Je, milioni 40?
Na pengine mwingine hajawahi hata kuziona.
Hata je kuziona ndio inakuwa first time.
Hata kuzigusa.
Inakuwa ni hatari tena, wamama wanapata shinikizo la damu, ndoa zinavunjika, anakimbia kimbia, anatoka mkoa huu anaenda mkoa huu kwa sababu tu anaogopa marejesho. Sasa wanaogopa lazima mnaumia.
Sawa, la pili, gap la pili ambalo nyie mnaliona kwamba na najua pia waziri wa mambo ya vijana na nini atakuwa hapa hivi karibuni, na natamani sana ajue, yaani asikie.
Kitu la pili linalo ndio.
Kwa mfano kwa hiyo la kwanza ni la mikopo, ambapo unatamani pengine hata nilikuwa napewa mtu mmoja mmoja.
Ya. Ndio.
Kwa sababu yule mawazo na mipango anakuwa amenyooka hivi, kuweza kuepusha pia migogoro hata kuja kurejesha ile fedha.
Ni kweli.
Eneo la pili.
Eneo la pili ni masoko. Yaani upande wa masoko means kwamba unakuta mtu ana uwezo wa mfano ukitoa product hapa ukipeleka Kenya lazima upite sehemu na sehemu ili kufanikisha ile product iende kule. Sasa vile
Ndio.
vibali kwa wajasiriamali ni changamoto.
Ndio.
Kukienda TCCIA watakupa kibali ambacho kitakuruhusu wewe uchukue mzigo uende labda Nairobi. Umeona?
Ndio. Ndio.
Sasa kile kibali kwa mtu mwingine elimu hana, watu hawana ile elimu ya kwamba nikitoa product hapa naipeleka sehemu fulani lazima nifate hatua kwa hatua. Kwanza hiyo elimu hawana. Ni wachache sana, watu ni wazalishaji wazuri lakini anaishia kuuza ndani. Kwa nini anauza ndani? Kwa sababu hana elimu ya kuuza nje.
Okay.
Zile elimu zinatolewa kwa watu baadhi, unashangaa sehemu na wanakaa tena sio wafanyabiashara, wanakaa watu ambao wanakaa ofisini ndio wanahudhuria hizo semina, lakini wale wajasiriamali hawazifikii.
Ah. Hawafikii.
Yanakuwepo makongamano, wanasema tunafanya, tutafanya, tutafundisha namna ya kuexport. Mtu anaishia kusikia tu kuexport, lakini haelewi maana ya kuexport.
Okay.
Anaishia tu kusikia nitauza nje. Mteja anajua kwamba mtu wa mbali unatakiwa kuwa na mikataba naye, unafanya naye kazi, unafanya naye je?
Ndio.
Nachukua mzigo hapa na kutumia wewe Nairobi au na kutumia Uganda, unatakiwa kunipa kuwa na mkataba na mimi.
Ndio.
Mwisho wa siku wanadhulumika. Nitumie mzigo 500,000, mara ya kwanza anatuma, mara ya pili anadhulumika, mara ya tatu mpaka hapatikani kwenye simu.
Ndio.
Wewe Uganda ulishaenda? Hapana. Tunafanya kazi ambazo hazikidhi, yani unafanya kwa mara ya kwanza, ya pili mtu unadhani kama mazoea, huyu sasa ashakuwa mteja, mwisho wa siku anamdhulumu.
Unamwamini.
Kwa hiyo zile elimu za watu kwamba unapofanya export, kwamba unataka kufanya export, kuwa na mikataba na wale watu, au kujua vizuri unafanyaje kazi, hela zako unazipataje, hata kuchange tu zile hela, ni elimu duni sana bado ipo Tanzania.
Ndio. Ndio. Hayo ni maeneo mawili. Kuna eneo jingine la tatu.
Ya. Ndiyo, eneo lingine ni kwamba ni kwenye masoko.
Hapo ni masoko eh.
Eneo lingine ni kwamba tunao wajasiriamali wazuri ambao wako ndani ya nchi yetu, wadogo, lakini wanafanya vitu vizuri.
Vikubwa na vizuri vinavutia.
Lakini supported zinapokuja, mfano miradi ikija inalenga direct wale watu wakubwa. Mfano Mtu amesapotiwa mwaka huu labda na mradi fulani, mradi mwingine unapokuja wanamdirect tena mtu yule yule ambaye alisapotiwa mwaka jana. Akija mtu mwingine wanamdirect tena yule yule, unakuta miradi hata sita inamfikia mtu huyu lakini wengine wanafanyaje?
Mmoja.
Wanabaki. Hiki kitendo huwa kinaumiza. Wajasiriamali wako wengi, kila siku wanaibuka wanaibuka, lakini akija leo labda huyu umekuja na mradi wako wa Beni, Beni support wanawake labda kwenye nyanja fulani, na kupeleka kwa mtu yule ambaye alipata mradi mwaka jana au mwaka juzi akanufaika, ndio unakupeleka kule.
Ndio. Ndio.
Hey, yani huyu anafanya vizuri jamani, huyu anafanya vizuri, bila kukaa ukafikiria, sawa, huyu alishapata, labda alipata katika nyanja hii hii, sasa tumpe mtu mwingine.
Ndio.
Aya, ikija tena mradi mwingine unaletwa na Star TV ni kwa ajili ya kufanya hivi, wanachukua tena wanakupeleka kule.
Ndio.
Ya sasa wewe si unakuja ni mgeni, uelewi kwamba kuna wajasiriamali wa labda wa cluster hizi hawa wadogo ambao wanafanya hiki na hiki, na wataka unarudisha kwa wale wale ambao walishanufaika na mradi na mradi na mradi.
Ndio.
Na serikali nayo inapokwenda kuwatembelea wale watu labda wanafanya conclusion kwamba ni sawa wapewe zile fund, wanajua mwaka jana alipewa huyo, bado tena nao wanakubali apewe tena huyo. Ina maana wale wengine wanazidi kufanyaje?
Kushuka.
Kudidimizwa. Hivi vitu vinawaangusha na kuwatia kukatisha tamaa wajasiriamali wengi, kwa sababu miradi kama inakuja kwa wanawake, at least basi wewe umepata mwaka huu, mwingine apewe mwaka ujao na mwingine apewe mwaka ujao.
Unabadilishana taratibu.
Hiyo inakuza nguvu kazi ya nchi. Sasa mtu amepewa mashine amerundika ndani, ikija mradi mwingine unataka wawazie mashine, wanampa yeye. Wengine sio wanataka nini, wanampa yeye. Wale wengine vipi? Wanajisikiaje wale wengine? Na wote tunatembea kuu moja, tunasema sisi wote ni wajasiriamali.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa, serikali inatakiwa hata wao wawe chachu kuwainua wajasiriamali wao kupitia miradi inayopatikana ndani ya nchi. Zipo taasisi nyingi zinasapoti wanawake, zinasapoti vijana, lakini zinashindwa kuwafikia kutokana na hali halisi ya kwamba wanarudishwa kwa watu wale wale.
Sawa. Bernard wa Temeke, Dar es Salaam anasema anaomba kujua ni kwa nini ulichagua ujasiriamali na sio ajira.
Mimi niliupenda sana ujasiriamali.
Huyu bwana anapatikana Temeke wa jina kama mimi, ehe.
Ah, huyo tena wa Temeke, kesho tu nitakuwa naye Temeke, nitakuwa napiga ujasiriamali.
Au utakuwa Temeke, ndio.
Ya, nitakuwa nafundisha ujasiriamali. Jumapili anitafute.
Akutafuta Jumapili, utakupa.
Ya, nitakuwa Temeke nafundisha ujasiriamali.
Sawa. Sasa natamani pia nione sasa katikati ya changamoto kama hizi,
Ndio.
unawezaje wewe kupita katikati hapo na ukaendelea kubaki sokoni? Japokuwa mwanzo ulisema, labda ufanue zaidi. Nini ambacho kinakufanya uendelee kuexist kwenye soko wakati kuna changamoto kama hizi ambazo umezielezea?
Binafsi hiki kitu huwezi kukifanya kwa kukurupuka. Mimi binafsi maisha yangu ni ujasiriamali. Yaani nishaamua kuacha vyote nikafanya ujasiriamali. So akili yangu, mawazo yangu yote yako kwenye ujasiriamali. Sifikirii kuacha ujasiriamali kwa kutokana na hizi changamoto.
Ndio.
Nimesha qualify kwamba nataka niishi katika ujasiriamali, kizazi changu mpaka kizazi kijacho.
Okay.
Nipate kuwarithisha watoto wangu ujasiriamali wangu huu.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini naendelea kuwepo kwa sababu nyingine ni kwamba sio kwamba ajira hamna. Mimi kila siku napata kazi tofauti, wewe mwenyewe shahidi.
Ndio, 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 ndio.
Sio kwamba kule nikifuata kazi naacha ujasiriamali, hapana. Mimi kwangu nimeshaifanya kama ndio nguvu kazi yangu, ndio muhimili wangu.
Okay. Na ni kitu ambacho una passion, una mahaba nacho, unakipenda.
Ndio, napenda kabisa kutoka ndani. Napenda kuwa mjasiriamali, napenda kufundisha watu ujasiriamali, napenda kusaidia watu wengine hivyo, nimeumbwa hivyo. Unajua changamoto zipo, lakini ukiwekeza kwamba lazima nisaidiwe ndio nifanye, hautaweza kufanya.
Ndio.
Unatakiwa ufanye wakukute unaendelea.
Okay.
Hata siku unakuja kupata msaada, unakuta unaendelea, yani umeshavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inakuwa ni rahisi na wewe kuwasaidia watu wengine.
Sawa, mtazamaji, haya ni ya Bonge Products na unaweza pia ukaandika ujumbe mfupi nami nitausoma tu pasipokuwa na tatizo lolote lile. Namba yangu ni 0763 74 92 86, 0763 74 92 86. Niandikie message fupi tu chap chap, naweza kuisoma hapa. Kama una swali, kama una maoni kwa ndugu yangu hapa, fanya hivyo. Umesema bei. Sasa kwa mfano hayo hapo, haya hapo ni kama gramu ngapi hivi?
Haya hapa ni kama gramu 500.
Haya ni kama shilingi ngapi hivi?
Haya yanauza 20,000. Mafuta piwa ya mwani, mafuta ya mgando ya mwani ambayo ni mazuri sana, mtu yoyote wa jinsia zote anaweza kutumia. Lakini pia unajua faida nyingi za mwani, kama tulivyojifunza, mwani una faida zaidi ya 99 kwa ngozi, kwa mwili, ni mazuri sana.
kwa ajili ya ngozi. Na hayo ni 20,000. Kwa hiyo Bernard ulivyoyafungua hapo tayari 20,000 iko hapo. Imeisha hiyo.
Yana harufu nzuri. Nakumbuka ulishawahi kunipatia mengine alikuwa mazuri sana.
Ndio hayo hayo.
Ndio haya haya.
Bernard kashapaka jamani, mjiandae. 20,000 iko hapo. Kwa hiyo kwenye mwani niliona kwamba ya wewe tena nani rangi ya mtume uko vizuri.
Na hii ngozi yangu hii inakaa vizuri hapa.
Kwenye mwani niliona kabisa niboreshe, ninapotengeneza sabuni nitengeneze na mafuta yake. Kwa hiyo kuna sabuni ya mwani na mafuta ya mwani. Watu wanapenda sana. Yaani Bernard, kati ya product nauza product za mwani.
Yananukia vizuri kweli.
Nauza sana na ni hata mawakala nao wapata wengi wanakuambia ukiwagawia bidhaa wanakuambia nitumie tena ya mwani, nitumie mwani.
Wanaipenda zaidi.
Ya, wanaipenda sana mwani. Mwani sabuni na mafuta yake.
Nzuri pia kiafya.
Ya, ni nzuri pia kiafya.
Sawa. Sasa mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha TUONGEE Asubuhi Bonge Products.
B.
Sasa kuna watu hapa wanauliza pia wanakupata kwa njia gani? Mawasiliano ya simu.
Napatikana kwa simu namba 0755 82 78 32.
Irudie tena.
0755 82 78 32. Hiyo namba ipo WhatsApp pia, unaweza kupiga, lakini ipo pia WhatsApp.
Okay.
Lakini pia nina YouTube channel inaitwa Bonge Soap.
Okay, Bonge Soap. Kwa mtu akienda YouTube kule akiandika Bonge Soap anakupata.
Ya YouTube channel Bonge Soap utanikuta. Ukienda Instagram Bonge Products. Lakini pia napatikana Facebook kwa jina la Plaxeda Mgyabuso.
Okay.
Ya, huku TikTok Bonge Products.
Okay.
So mitandao yote ya kijamii nipo kwa hilo jina la Bonge Bonge, lakini huku ni Plaxeda Mgyabuso.
Okay.
Napenda kufundisha ujasiriamali. Wale wanahitaji mafunzo, natoa mafunzo ya ujasiriamali Tanzania nzima. Hata Nairobi nimeshaenda unajua Kiingereza bwana cha Wakenya na cha kwetu tofauti.
Ndio.
So ukiwa unawafundisha wanakuangalia machoni, yani kile unachoongea wanaangalia machoni.
Eye contact.
Wanafikiri kama utawadanganya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nazunguka Tanzania nzima kwa ajili ya kutoa mafunzo, na wiki hii nitakuwa Dar es Salaam. Watakaohitaji mafunzo tuwasiliane, nitawaelekeza nitakapokuwa.
Narudia tena namba yako au kuna kitu ulitaka kusema kingine?
Nilitaka kusema pia nina vitabu vya ujasiriamali. Hivi wanavyoviona hapa, nina kitabu pia cha mafunzo hayo.
Okay.
Kwa hiyo wajasiriamali wenzangu, tusipotezane, njoo tujifunze pamoja.
Rudie tena namba yako.
Namba yangu ni 0755 82 78 32.
Mtazamaji, umeisikia vizuri namba ya Bonge Products?
Ya, nafanya pia na SIDO mafunzo ya ujasiriamali, najitolea pale SIDO kufanya mafunzo, lakini ofisini kwangu pia natoa haya mafunzo.
Rudi. Okay. Okay.
Nauza na kutoa mafunzo.
Ofisi yako iko hapa hapa mjini eh?
Ipo Mwanza, mtaa wa Zembwela, Buswelu.
Buswelu pale, mtaa wa Zembwela.
Ya. Ya.
Basi rudia namba yako kwa mara ya mwisho.
0755 82 78 32.
Bonge, mimi nakushukuru.
Asante sana PJ.
Naam.
Keki zimeisha, sasa tumeingia kwenye mpira.
Ndio.
Tunaelekea wapi sasa baada ya hapo? Kosi jambo.
Tuna tamasha la utamaduni.
Na utamaduni tena. Tutacheza, tutachenkula wanasema.
Chifu Hangaya Utamaduni Festival. Cheza ngoma kama balaa sana.
Itakuwa lini hiyo? Natamani kushiriki maana nikichenkula mimi wao wote watakuja.
Tutasema. Tutasema. Hiyo ni mwezi Aprili.
Nzuri sana hiyo. Hiyo lazima nishiriki.
Tamasha kubwa. Kuna tamasha kubwa sana la utamaduni, Chifu Hangaya Utamaduni Festival. Mwaka jana ilifanyika kwa mara ya kwanza.
Okay.
Very successful, ilifanyika pale kwa mara ya kwanza. Ilifanyika furahisha na ilikuwa na turn up kubwa mno.
Wewe.
Sasa hii tamasha litafanyika tena mwezi Aprili.
Wow.
Litafanyika mkoani Kagera pale, litafanyika Mara, litafanyika Shinyanga na litafanyika hapa.
Nyumbani. Ndio. Nitakuwepo. Sikosi hiyo.
Njoo vyakula asili.
Napenda sana.
Haya mambo sasa ndo yanahitajika sasa.
Vitu asili. Mimi natengeneza vitu natural.
Ngoma uje ucheze, uone utani wa Wasukuma, wa makabila mbalimbali, utani wa makabila, Wanyiramba, Wangoni, Wazaramo, Wasambaa, hao na Wagogo.
Hivi Wasukuma watani wenu wakina nani? Au. Sawa. Kwa hiyo tutaona live. Yaani Beni ni yaani ukitoa hiki unaweka hiki.
Wale Wagogo watani wetu.
Ukitoa hiki unaweka hiki.
Kwa hiyo tutakuwa na
Sasa hivi ni mpira sana. Yaani kesho natamani nisikose uwanjani ili nione live wanavyo.
njoo basi Usiniulizie.
Hivi nikuulize kwanza, mfano wale mahakimu wakikufunga utajisikiaje?
Kawaida ni ndo game. Lakini mpaka waje watufunge sasa.
Wanakufunga afu uone wakili atakavyosimama kwenye kesi yako akukandamize vizuri.
Tutajuana sasa, sisi tutalipiza uwanjani kesho. Tulishakutana nao kule wakatutafsiria vifungu, watavijibu sasa kesho uwanjani.
Kesho mimi nitakuwepo mapema kabisa.
Mtazamaji, ni kesho saa 4 kamili asubuhi katika uwanja wa CCM Kirumba, waandishi wa habari wakiwakabili mawakili wasomi wa jiji la Mwanza saa 4 kamili asubuhi. Njoo, hakuna kiingilio, njoo kwa wengi tuweze kufahamiana, tuweze kupiga picha, tuweze kuambiana haya na yale. Safi, ndo maisha, tunajenga afya.
Watu wanaovaa suti wacheze mpira, yani sipati picha. Maana wako smart every time. Kwenye mpira itakuwaje?
Tutajuana kesho na wana jambo lao kubwa baada ya hapo, lakini tumewachapa.
Baada ya kucheza tena kuna sehemu tutaenda kupumzika.
Wana jambo lao. Wamesema baada ya pale tunakwenda kula na kunywa.
Asante. Lazima niwepo Bernard. Naomba mchukulie tiketi.
Usijali.
Asante.
Basi nilikuwa na Bonge Products tukiangalia masuala mazima ya ujasiriamali na wanawake. Asante sana kuja kwenye kipindi.
Asante.
Mimi nakuunga mkono, naondoka na hii.
Thank you. Asante sana.
Weekend iende vizuri. Hii sasa, hii ni zawadi ya Valentine naenda kumpa.
Ah, wow.
Utashangaa, mbona hivi?
Valentine kweli watu wachukue products za Valentine.
Mimi hii ndo zawadi ya mke wangu kwa kweli kwenye Valentine.
Tumeshaacha kujikrim, tunapaka vitu natural.
Nampelekea hii. Sasa akikataa, unajua nyie mna shida sana.
Hawezi kukataa, nakataje sasa?
Leta hela. Si nimekuletea mafuta jamani.
Upendo.
Mtazamaji, basi kwa niaba ya Lucy Mkono pamoja na Abdalla Othman pamoja na Jovin na wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mgeni wangu Bonge Products, mimi ni Bernard James BJ. Asante na nikutakie weekend njema. Kesho saa 4 kamili asubuhi CCM Kirumba, maandalizi ya game ya tarehe 27 ya mwezi wa pili. Tunaenda pia Tabora kwenda kuwapiga kule Wanyamwezi wale.
Hatari.